Yeah. Ndani ya Kenya watu kupenya, lakini lazima kujengana. Umoja ni nguvu, pamoja tuzuru, watu waishi kupendana. Warazi wa uteta niliwatenda, ilibidi ni sare kutendana. Kanguna karembo kalinicheza karibu ni sare kupendana. Maisha ni ngori, sikiza hii story, survival lazima kung'ang'ana. Karibu kugenye, ilikuwa ni usiku lakini niliweza kupambana. Karibu kwa meza, manguna kuweza, mbogi yangu imetekana. Na ngoja weekend nikuje finesi, nguna kijipa na mangana. Mistari na roga bila kuhema, maisha najenga takani mapema. Kuja na challenge, siwezi kuhepa, mi kuja weni kidungia ngepa. Mali ni safi kutoka Kabete, nguna ni kazi kuvalisha pete. Ngumi ni jamu, life ni genje, niko manenge na dishi maembe. Nilikuwa tipsy, victim wa wizi, tenjili enda hadi walenje, huduma kwa wote, sioni chochote. Singeripoti kwa stenje, niko safari na dishi mahali, nyama ni plain kaitisha omena, doba ni kali, mistari ni kali, again and again naisikizaga tena. Yeah.
Eh.
What's up, my G?
Aha.
What's up, man?
Yo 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 G.
Bro, man.
Nilikupromise lazima day one lazima utafika hapa.
Manze, mimi niko on air. Manze, ndio hiyo sasa.
Haya, ndani ya YGTV Entertainment tuko ndani na msanii kutoka wapi?
Kabisa. Ndio huyo hapa. Kutoka Kutus.
Jitambulishe mtaa yako.
Mimi natoka Mosca, Kutus, manze, nawakilisha hii mtaa. Hii mtaa lazima watu waanze kutrap manze. Kuna jo.
Haya haya haya, nimesikia siku hizi watu wana vibe na ngoma zako. Unafanya drill ama unafanya ni drill ama ni hip hop ama ni trap, ni gani?
Mi niko kwote, niko hip hop, yani hip hop sasa ma drill ma trap. Hizo ni kuachilia kuachilia sasa.
Ah, ulianza mziki lini?
Mimi muziki nilianzanga nikiwa high school, nilikuwa na rap ngoma za wenyewe. Lakini after nimemaliza high school
Kitukaa cover song hivi.
kama cover song hivi, nasikiza msee fulani, na kama ni Wakadinali nikisikia ngoma, nasikia ngoma imeniingia, najipata naroga mistari zake, unaona eh?
Haya.
Niko na nahitaji zangu sasa. Nikasema na lazima niingie game, unacheki? Tukapatana na Robert, tukaanza sasa kuangusha mangoma. Sasa hivi tuko jenga jenga, manze.
Hebu kwanza watu hapa hivi social media wanasema huu msanii ni mdogo, ni mdogo sana.
Wanasemaje? Ni myang.
Kwani uko na miaka ngapi?
Mimi niko na miaka 19.
19.
Manze.
Eh, lakini wewe ni mzee. Unajua Trio ako na 16 years.
16. Mimi niko 19.
Wewe bado ni mzee. Uko na muziki ngapi msanii?
Mimi zimefika 5.
5.
Lakini video nimetoa official ni moja. Ile official kabisa nimetoa moja. As in, ni kama ndo tunaanza, unacheki? Ni kama ndo tunaanza.
Sasa umetupangia aje? Hii mwaka umeamua ni aje?
Hii mwaka itakuwa
Wewe kama msanii umeamua, what is your goal this year?
Mi goal yangu ni kuwa tu nazi release. Mi wacha watu waongea vile wataongea, lakini mi nafanya music iko kwa damu, unacheki?
Wadau.
Nakaa hivi nafikiria, acha niandike ngoma. Unacheki? Na inakuwa tu ngoma. Naingia hapo nafanya kazi yangu, unacheki? Alafu napangia wasee vitu fiti, wasee waonekane kwa video, unacheki? Hapo hivi ni kujengana ama aje?
Eh, au sio?
Labda kuna mdem ako na ndoto ya kuwa vixen, mi kibanda andika ngoma, si nahitaji vixen, unakuja una showcase talanta hapo hivyo ama aje bro? Unacheki? Ni kupromote pia wasee. Hadi wasee wanaweza act bado wanakuja kwa ngoma.
Ah, nataka uambie wasee wako pale hivyo nyumbani, kuna mavijana kama wewe wako huko hivyo nje, hawajui wafanye nini, wako na talanta lakini hawajui wafanye nini.
Wana talanta manze.
Unaweza advise aje pale hivyo?
Manze. Mi nitawaambia usilalie talanta kama pilo. Usilalie, hiyo kitu inaweza kuomosha. Hiyo kitu ukiifanyia kazi inaweza kupeleka mbali. Na ukiangalia hadi Trio Mio unaona tu mahali amefika. Talanta inakupeleka tu mbali, unacheki? Lazima mtu ajiaminie. Kama wewe ni msanii utoe ngoma watu wakusikie. Kama ngoma iko fiti wanakuambia. Unachukua comments za mafans wakikwambia tengeneza hivi unatengeneza. Kitu inakuwa tu hivyo. Maje bro.
Ah, ni ukweli.
Manze.
Haya basi.
Manze. Alafu kitu nitasema music by the way inakuwa challenge juu kutoa ngoma manze unacheki madoo nini.
Obvious, lazima kuwe na ups and downs.
So hapa ni sacrifice. Una sacrifice, unacheki? Ups and downs.
Saa challenges zako kama msanii ni gani?
Challenges. Mimi Manze kupata mashow haijakuwa kitu rahisi. Kupata mashow jo. Jo watu wanatuita wasanii lakini jo mashow hazipatikani manze. Hapo hivyo wanataka sasa masponsa waingilie kati wanaweka event manze ama aje. Na hii mtaa hatuwezi kosa kuweka event.
Ai, sasa msanii kama wewe si ungefika Naivasha.
Si mimi nakuja na roga.
Na vile ulikuwa watu wa Subaru walikuwa wanatesa huko.
Naivasha. Sasa mafuta ya Subaru manze, hii kumekauka jo manze.
Ai, ufiki bei
Mimi nikipata show moja nakwambia tunaenda Naivasha. Show moja tu Naivasha tunakaa wiki on my bill.
wiki.
Show moja tu. Usicheze. Hiyo pesa ikipatikana. Ah. Alafu kitu ingine huko wasi huko nje ni follow dreams manze. Kwani ni kesho? Mavijana wajitume, una follow dreams zako, si unakaa hapa tunafikiria kuiba ama nini. Fanya kitu yako na akili.
Haya.
Ama aje?
Wewe umesikia msanii wetu vile amesema, mavijana mwache mihadarati.
Yeah. Manze, mpunguze.
Yeah.
Manze.
Fanyeni kazi. Kama umeshindwa kusoma fanya kazi.
Bro, acha nikwambie kitu niliona.
Kitu ya maana ni pesa.
Hesi alisema hivi usiibie raia, ibia mzazi wako atakubembeleza. Unacheki?
Kula pesa yako.
Kula pesa yako.
Achana na wengine.
Wachana na ya wengine, heri ukule ya mzazi manze, jitume manze.
Kula pesa yako.
Pesa iko ni wewe utafuti. Yeah. Hivyo ndo mimi nitasema. Watu wang'ang'ane, ni kujenga manze.
Jenga jenga. Sasa si turapie kangoma kamoja.
Kangoma. Yeah. Ndani ya Kenya watu kupenya, lakini lazima kujengana. Umoja ni nguvu, pamoja tuzuru, watu waishi kupendana. Warazi wa uteta niliwatenda, ilibidi ni sare kutendana. Kanguna karembo kalinicheza karibu ni sare kupendana. Maisha ni ngori, sikiza hii story, survival lazima kung'ang'ana. Karibu kugenya, ilikuwa ni usiku lakini niliweza kupambana. Karibu kwa meza manguna kuweza, mbogi yangu imetekana. Na ngoja weekend nikuje finesi, nguna kijipa na mangana. Mistari na roga bila kuhema, maisha najenga takani mapema. Kuja na challenge siwezi kuhepa, mi kuja wendi kidungia ngepa. Mali ni safi kutoka Kabete, nguna ni kazi kuvalisha pete. Ngumi ni jamu, left ni genje, niko manenge na dishi maembe. Nilikuwa tipsy, victim wa wizi, tenjili enda hadi walenje, huduma kwa wote, sioni chochote. Singeripoti kwa stenje, niko safari na dishi mahali. Nyama ni plain kaitisha omena, doba ni kali, mistari ni kali, again and again naisikizaga tena. Yeah.
Eh.